Maisha matakatifu.
Number one, because we love the world.
Ya kwanza, kwa sababu tunapenda dunia.
The Bible says, when you love the world, you cannot love God.
Biblia inasema unapoipenda dunia hauwezi kumpenda Mungu, na yeyote usiyempenda huwezi kufanana naye.
And whoever you don't love, you cannot be like him. If you love your husband or your wife,
Ukimpenda mke wako au mume wako,
you just become the same.
mnafanana, mnafikiri, mnatenda pamoja, mnatembea pamoja.
You think the same. You operate the same. You walk the same. If we don't love God,
Kama hatumpendi Mungu,
we cannot live holy life.
hatuwezi kuishi maisha matakatifu.
You know why?
Kwa nini?
If you don't love somebody, you will struggle to do what he wants you to do.
Kama humpendi mtu, utapata shida kufanya kile anachotaka ufanye.
But if you love somebody, there is no problem to live like him.
Lakini kama unampenda mtu, yani hautakuwa na shida yoyote ya kufanya.
So the Bible says, if you love the world, you cannot love God.
Kwa hiyo Biblia inasema ukiipenda dunia huwezi kumpenda Mungu.
So the problem is we love the world.
Tatizo mojawapo ni kwamba tunaipenda dunia, na huko duniani hakuna utakatifu, na chochote tunachokipenda tutafanana nacho.
And in the world, there is no holiness. And whatever we love, we will look like it.